Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi washkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu ala sayyidina Muhammad al-badru at-tamami wa misku al-khitami salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-bararatu al-kirami والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب النور والظلام. أما بعد، هذا شهر ميلاد أفضل خلقه، أعظم البشر، أكمل، أجمل، أبهى خلق الله تعالى. Watukufu wa Kiislam, mashekhe zetu na walimu wetu, hakikatan katika hafla ambayo tulioamrishwa tuzungumze matayassar na murabbi mwalimu wetu mlezi wetu Sheikh Abdurrahman Al-Habshi hafidhahullah wa ra'ah, kwa hudhuri ilivyo na nyakati zilivyo, turejee tu baada ya kusikiza mlango wa tatu uliosomwa na Al-Akhi, umetufanya hata maudhui tuzibadilishe. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa adhimu na kitukufu ambacho wamekitekeleza salafu saleh na wamekitekeleza mashekhe zetu na wale ambao waliokuwa hayyan wa mayitan kama kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na malengo ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam min anwa'i shatta, yapo katika njia nyingi, lakini itoshe tuchukue yale maneno ambayo aliyokuwa akayasema Al-Imam al-Jalil Al-Sheikh Said an-Nursi hafidhahu Allah wa ra'ah katika kitabu chake cha Rasailun Nur, anasema inna qira'ata maulidi sharifa au inna qira'ata maulidi nabawiyya hiya ghayatun hiya darsun fi ghayati ladha, hakika si vinginevyo kuyasoma maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hiya darsun fi ghayati ladha, ni darsa ambayo iliyokuwa ina utamu ndani yake, na hakuna hata mmoja kati yetu baada ya kutulia namna alivyotulia na akasikia barazanji ya mlango wa tatu ulivyosomwa, ladha imepatikana, ni darsa. Hakumalizia hapo, akasema waltizamu bihaqaiqil imaniya, na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusoma maulidi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sira yake, tabia zake, ni iltizam haqaiqil imaniya, imani ambazo zimelala, basi kwa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam imani zinapanda. Na akamalizia katika fatratain, katika kalima mbili tu, akasema hakika yoyote ma fataha alayka baba duai, Allah subhanahu wa ta'ala hakufungulii mlango wa kumuomba, wa babu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na mlango wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa wayuridu laka alata, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupa katika khair. Maashara sada, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusoma tarehe na kutaja manakibi yake ni kitu ambacho kinazidisha imani zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatujua, na ndiyo maana akaeleza katika Suratul Fath imani hizi akazielezea katika ahwal, akasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye anzala sakinata fi qulubil mu'minin, anayeuteremsha utulivu katika nyoyo za wanadamu, liyazdadu imanan maa imanihim, kwa kuwazidishia iman baada ya kuwa tayari wana iman. Almu'minin tayari imani wanazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia imani. Kwa nini wazidishiwe imani? Na nani ambaye atakayekuwa anachukua sharafu ya kuzitengeneza imani zetu? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, hakika si vinginevyo tumemtuma kwenu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Binubuwati wal hikma, katumwa si kwa chochote, kwa utume aliyotumwa nao na hikma. Na hikma za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimeenea nyingi, shamilan fi kulli shay, zimeenea katika sehemu nyingi. Lisaghiri walkabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam hikma zake kwa watoto na wakubwa. Lilhayyi walmayit, hikma zake kwa waliokufa na waliokuwa wako hai. Lilhayawanat, mpaka kwa wanyama. Waljamad, mpaka kwa wale ndege. Mtume sallallahu alayhi wasallam hikma zake zimeenea. Itoshe pale alipotufundisha katika hadithi iliyopokelewa na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume anasema kwa mapenzi aliyokuwa nayo mpaka kwa wanyama, anasema inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameuandika wema katika kila kitu. Idha qataltum fa ahsinu al-qitla, pindi mnapotaka kuua basi uweni kwa vizuri. Bilmaana kile ambacho kinachostahiki kuuliwa na ndicho kiuliwe. Wa bilmaana hata katika vita watu wakiingia katika maaraka wanapigana katika jaishu na aramram vumbi, basi ua, lakini isitegemewe kwamba unaua ikisha baadaye unafanya mambo kuchokoa chokoa macho kufanya mengineyo. Fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum, na mnapotaka kuchinja sasa vinyama vyenu kuku na wengineo, fa ahsinu alqitla fa ahsinu aldhibha, chinjeni kwa vizuri. Na akaeka nini Mtume sallam? Akaeka maelekezo, waliyuhidda ahadakum shafaratahu, na mmoja wenu basi akitie makali kisu chake wakati anataka kuchinja. Waliyurihi dhabihatahu, na ampumzishe mnyama wake anayemchinja. Haya yote yanatokana na hikma na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana tukasema kauli ya mwanzo, inna qira'ata maulidi nabawiyya, kusoma maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya darsun fi ghayati ladha, ni somo ambalo somo hili lina ladha kubwa. Maashara sada, nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kaipokea Alqama katika miongoni mwa masahaba ambao waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikwenda kwa Mama Aisha radhiallahu anha, wakamwambia Mama Aisha, akana Rasul sallallahu alayhi wasallam yakhussu min al-ayami shay'an, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiambatanisha matendo yake na siku, vile anavyofanya ibada zake anazifanya vipi? Hebu tuambie. Mama Aisha akasema kumwambia Alqama, kana Rasul sallallahu alayhi wasallam amaluhu dima, Mtume sallam matendo yake akiyafanya alikuwa ni yenye kudumu. Waman minkum yutiku kama kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yutiq, na nani kati yenu ambaye aliyekuwa ana subra na uvumilivu kama alokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hakuna anayempata. Kwa hiyo maashara sada, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni suala linalotaka dawamu, kudumu. Hivi tunapokusanyika na tukitoka katika majalis haya, mtu peke yake amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hii Mama Aisha akamwambia Alqama, na nani kati yenu ambaye aliyekuwa na subra kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufanya ibada, katika kulingania, katika kila hali? Hatumwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alhamdulillah kuna watu wamepata subra iliyokuwa kubwa. Juzi mwezi 12 ilifikia wakati ile ratiba tukiangalia ya Ustadh Abdurrahman al-Habshi, afwan al-Habib, tunakutaja kutoka baada salatul fajri, baada salatul fajri tukaja Vikokotoni, maulidi ambayo sisi toka tuko wadogo wachanga tunakwenda toka Maalim Bakathiri yupo na kina Ustadh Abdurrahman al-Habshi wameyapokea pia wanayaendeleza mpaka sasa, na yeye atakuja kutupa funzo maulidi yale sasa hivi yana miaka mingapi, kwa subra katika kuyafanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Haijafika muda saa 7 baada salatul dhuhuri, ilikuwa Ijumaa maulidini kaenda. Haijafika muda baada salatul asri kenda harusini na kule kuna maulidi. Haijafika muda usiku wake kulikuwa kuna, kwa ufupi mpaka unasema vile namna anavyokuwa na subra yeye ndo tunaitaka sisi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kumtaja mtume na kumtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subra ya Mtume, maashara sada, tubakie nayo kama mfano wa pale ambapo alipokuwa akaingia Taif na akarembewa aliyorembewa katika mawe wasibian na watu, na makatha Rasul sallallahu alaihi wasallam 10 ayyam, siku 10 analingania pale Taif, hana aliyempata isipokuwa Addas. Addasi huyo kampata, na baada ya kumpata Addas kashampa zabibu. Addas anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh hadha, chukua hizi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazila zile zabibu akasema bismillah. Addasi akashangaa akasema, ayu dini hadha, maneno haya ya dini gani anasema? Mtume akamwambia dini ambayo inayoelezea maneno haya kusema bismillahir rahmanir rahim. Kisa sitaki kukielezea, lakini ninapotaka mimi, fakharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hatta balagha qarnul manazil. Mtume akatoka pale alipokuwa kakaa na Addasi aliyempata, akafika mpaka sehemu inaitwa Qarnul Manazil. Fabaatha Jibril alayhi salatu wassalam, akaja Jibril wa maahu malakul jibal, pamoja na malaika wale wa majabali, wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, murna an nusqita aljabalaini alakhshabaini fi ruusi ahli Makka, ay ala ruusi ahli Makka, tuamrishe tuyamimine haya majabali ya Makka hapa mawili katika hivi vichwa vya watu wa Makka, wamekupiga wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam faajabahum birrifqi walhikma. Hapa ndo nilipokuwa napataka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu malaika kwa upole na kwa hikma, akawaambia arju, natarajia an yakhruja Allah fi aslabihim, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa katika migongo yao man ya'budu Allah, wale wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, na wasimshirikishe na kitu chochote. Subra yake ilikuwa kubwa mno. Na kwa kumalizia, tupokee zawadi ambayo inayotoka pia katika jumuiya ya maulidi haya ya Shangani, na tukaifanyie kazi. Naizungumza mimi lakini kwa niaba yao pia. Mmoja katika masahaba anaitwa Muadh ibn Jabal, alikamatwa na Mtume sallam, mkono wake, mkono sharif wa Mtume sallam. Mtume akamwambia Muadh, inni la uhibbuk, hakika si vinginevyo mimi nakupenda sana. La tad'anna duburi kulli salah, usije ukaacha kusema nyuma ya kila sala, an taqul, uwe unasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii zawadi khasatan kwa ajili ya jumuiya yetu hapa. Allah tujalie tukaidumishe hii kila baada ya swala zetu, tutakuwa tumempenda na tumemuhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nitaomba tuiseme kwa pamoja, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa.